Una miaka 30 pengine na zaidi, haujaoa wala kuolewa, hauna mpenzi wa uhakika, hauna kazi ya uhakika ya kukuingizia kipato, hauna kiwanja, yani labda mali. Wenzako unaona wamefanikiwa, wewe haujafanikiwa. Hauna biashara, wenzako wanasafiri nje, wanaenda wanafunga mizigo. Inawezekana uko kwenye hali ya kujidhalau sasa unapowaona wenzako wamefanikiwa, ambao umesoma nao, wengine umewazidi umri na wengine uliwazidi kabisa hata shuleni, lakini leo wana mafanikio makubwa, wewe ukijiangalia hauna. Na inawezekana mafanikio makubwa ambayo wewe uko nayo ni ya kutoka nyumbani alafu kaenda kuishi kwa shemeji, na wengine inawezekana una miaka 30 bado uko nyumbani. Ngoja nikwambie kitu kimoja, maisha hayafanani. Wala mtu asije akakupa stress akakwambia sasa hivi umri umeenda, una miaka 30 au una zaidi, wakwambia kwamba wewe ni failure, ukaonekana kwamba umefeli maisha. Nikwambie kabisa, kuna watu ambao kwenye umri huu wamepata ulemavu, hawawezi kabisa kutimiza ndoto zao. Kuna watu kwenye umri huu wamefungwa labda kifungo cha maisha au miaka 30. Kuna watu kwenye umri huu wana magonjwa, hawana hata tumaini tena la maisha. Kwa nini unajilinganisha na watu wanakupa stress? Wanakufanya uone kama vile umechelewa. Ngoja nikwambie, Mungu anaweza kabadilisha maisha yako kabisa ndani ya mwezi mmoja. Maisha yako yakabadilika kabisa, ukapata biashara nzuri, ukapata kazi nzuri, ukaingia kwenye mahusiano mazuri, hatimaye ndoa, maisha yako yakabadilika kabisa. Nikwambie, acha kujilinganisha na watu, watakupa stress. Watu ambao wamefanikiwa kabla yako lazima wataendelea kuwepo. Hata ukifanikiwa lazima kuna watu ambao utawakuta ambao wamefanikiwa kuliko wewe. Usijipe stress, wakati wako utafika. Inawezekana wewe unachelewa kidogo, lakini Mungu anakuandalia kitu ambacho ni kizuri. Acha kujilinganisha, wakati wako utafika. Unapoona wengine wamefanikiwa, usipate kiburi, usipate stress, usipate wivu. Wewe jua kabisa kwamba wewe wakati wako pia utafika. Usife kwa stress kabisa, wakati wako utafika.